Hiyo inakuwaje? Ni gani? Ni vipi? Karibu Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox na hapa niko Warehouse. Tulisikia kesho Marioo anafanya show yake hapa na atakuwa na baadhi ya wasanii, lakini kubwa ni yeye mwenyewe atakuwa akitumbuiza hapa.
Ndugu yangu.
Aba naye huyu hapa mzee baba.
Kivumbi hapa nakwambia.
Yeah.
Kivumbi hapa kesho.
Watu walijua bana pamefungiwa hapa hakutakuwa na show bana.
Tunashukuru Mungu, serikali yetu ni serikali elewa na nadhani imefungulia hivi vitu lakini kwa taratibu zilizopangwa, unaelewa? So taratibu zimefuatwa na kesho kivumbi kitakuwepo hapa. So tunashukuru sana serikali yetu. Ni serikali elewa. So yeah.
Kutakuwa na tofauti gani? Ametoka tu juzi kuzindua albamu akafanya show kali sana Mlimani. Ila hapa kutakuwa na utofauti upi?
Huu ni mwendelezo tu wa hiyo season kwa sababu ile ilikuwa ni main album, hii ni deluxe album, lakini tunachia video zake. Kwa nadhani utofauti ni kwamba kule hatuko premiere video, lakini hapa kesho Mungu akijalia tuta premiere video, tutaona vile ambavyo anataka kuonyesha watu upande wake mwingine wa kuact na vitu kama hivyo. So yeah, watu wasikose kesho kikweli, yeah.
Surprise kama zote.
Surprise kama zote, yeah.
Watu wanamwangalia Abbah kama meneja na mlezi wa Marioo, amebariki mahusiano yake na Paula.
Why not? Why not? Unajua bwana, hiyo ni personal life yake. So chochote ambacho anapenda mimi namsupport 100%. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba ulikuwa ni mpango wako, ulimpanga kwamba walipe Paula na Kajala ili kwa ajili ya trending.
Utalipa mpaka lini sasa? Utalipa mpaka lini? Tangia hapo walipoanza mpaka leo hii. Kuna vitu vingine huwezi kuvilipa, unajua? Kuna vitu vingi vya kufanya and we are better than that, you understand? Hii haijalipwa ili ifanyike. Nadhani hii ni very natural kwamba hawa ni wapenzi wanapendana wenyewe. So yeah.
Hata ukimwona Kajala vile anavyocheza ni moyoni wake, sio kwamba analipwa wala nini.
Wewe unaweza kumlipa Kajala fanya hivi. Au kuna vitu vingine mtu huwezi kuact yani, unaelewa vizuri. So vile ni kwamba yani ile ni imeconnect, yani spiritually imeconnect, ipo connected na ile ni natural. Yani sio vitu ambavyo vya kupanga au eti to kick. Sisi unajua sisi watu wa kiki, unaelewa vizuri. Yale ni maisha yetu halisi kabisa yani. Yes.
Abbah Entertainment na Marioo ina msanii mwingine nimemwona anaitwa ambaye amefanya wimbo na Marioo anaitwa Jaiva, na huyu mwingine ambaye amekaribisha Platform, na mwingine nani?
Jaiva. Platform. Watakuja wengi tu. Unajua Bad Nation na Abbah Music is a big brand. Na hizi hapa ni platform ambazo zinajaribu kusaidia vijana kufikia malengo. Kwa together we can. Unaelewa vizuri. So yeah, tuna platform, tuna Jaiva na wengine wengi ambao wako nyuma ya pazia. Mungu akijalia tutaendelea kuwajua na tutapushiana zaidi. Yeah.
Nice. Update za meza zikoje? Table.
Tables nadhani naweza nikapita pale quickly nikamwambia watu haraka haraka kwa tables ambazo zipo. Tutakuwa na table ya milioni 2, tutakuwa na table ya milioni 1,500,000, tutakuwa na table ya milioni 1,200,000.
Milioni 2 anapata nini?
Yes. Simu yangu mzima ningeweza kuangalia, lakini wakipita kwenye pages zangu za Marioo tumepost pale, kuna taratibu zote ziko. Regular ni 20K au 20,000 and VIP ni 50,000. So yeah, tables ndo kama hivyo. Unaweza kupita pale kwenye page yangu ukaangalia packages za vinywaji na vitu kama hivyo, lakini yeah, kesho karibuni wote, enjoy to enjoy muziki mzuri, tule bata la kutosha hapa, sio bana? So yeah, karibuni sana.
Kuna wasanii wanamsindikiza
Definitely, definitely, yeah.
ambao itakuwa ni surprise au?
Surprises, yeah. Itakuwa surprise, yeah.
Haina noma, all the best mwana.
Shukran bro.
Mmemsikia Abbah, msikia Chambuso, ni kesho hapa Warehouse mapema kabisa. Mimi nitakuwa hapa kwenye red carpet kusubiri wewe utakaye kuja na angalau umepigilia pigo gani, lakini pia kukuletea update mbalimbali ya kile ambacho kitafanyika hapa. Naitwa reporter wako Vido Vidox, yani VIDOKX na kwa Vidox kiniita Vido Vidox.